Mercy ni nani?
Babe, wait, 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 ngoja babe.
Please msipigane.
Mercy ni nani?
Sasa si utulie kwanza, hata tujakwambia anything surely.
Tulia, tulia kwanza tuangalie. Tulia kwanza tuangalie.
Si utulie kwanza.
Quincy, Quincy, wacha kujudge haraka.
Okay, niambie.
Mbona uko na hasira hivyo?
Bro,
Si I thought
Si
Mercy ni nani?
mimi ndio babe peke yake.
ungeangalia. Na si uangalie kama ni mimi nimemuita ama ni yeye ameniita surely. Mbona unaleta fujo hivyo?
Okay, explain Mercy ni nani na mbona anakuita babe?
Mercy ni Kuna Mercy, kuna Pato. Iko sawa niteremke?
Twende nayo.
Hmm?
Nenda tu.
Teremke.
Kwani tunaingia kwa text ya M-Pesa?
Sawa, acha niingie kwa messages. Messages hapa hivi naona kuna BetKing, kuna Safaricom, kuna Cooperative,
Una redeem bonga point.
Safaricom.
Uliza.
Redeem bonga point nini kwa nini?
Haya basi, kwa text naona kuna iko sawa. Ni check your WhatsApp.
Kuna kitu kama hicho.
Niekee bro kitu ita fingerprint hapo hivyo, nichambue, ni read hizo messages zako. Nataka kuziread.
Ona mtu hapa.
Sawa, leta. Acha nianze na babe. Babe. Kuna heart desire na kuna Mercy. Nimi highlight babe. Mercy amejelete na
Babe, wait, wait,
Mercy ni nani?
please msipigane.
wait, ngoja babe.
Mercy ni nani?
Tulia, tulia kwanza tuangalie.
Sasa si utulie kwanza, hata tujakwambia anything surely.
Tulia kwanza tuangalie.
Si utulie kwanza.
Quincy, Quincy, wacha kujudge haraka.
Okay, niambie.
Mbona uko na hasira hivyo?
Bro,
Si
Si I thought mimi ndio
Mercy ni nani?
ungeangalia.
babe peke yake.
Na si uangalie kama ni mimi nimemuita ama ni yeye ameniita surely. Mbona unaleta fujo hivyo?
Okay, explain Mercy ni nani na mbona anakuita babe?
Mercy ni
Hapana, hii text hata ukiangalia Levyne vizuri.
Si ndio nakuuliza mbona anakuita babe?
Levyne hata ukiangalia vizuri sija reply.
Kitu ya kwanza nataka ni confirm, kitu ya kwanza nataka ni confirm nijue wewe ndio umemuita babe ama ndiye amekuita.
Hata ukiangalia ni yeye ameniita na ukiangalia sija reply.
Na anakuita
Enda uangalie na Levyne useme ati oh, sija reply hiyo message.
Yeah.
kama nani?
Bro, kwanza kitu ya kwanza, who is Mercy?
Nitaelezea aje? Mercy ni baby mama yangu.
Uko
Yeah, kitambo.
Ati nini wewe?
Oh, the one nilipata kwa simu yako.
Eh, kitambo na hata no,
Baby mama. Na
Acheki, msipigane.
tulia tu, hakuna haja ya vita.
zi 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 zi.
Relax, hakuna haja.
Like uko na baby mama.
Msipigane.
Na si nilikuuliza hizi vitu zote before tuanze kudate.
But we don't have it. Hatuna kitu pamoja Levyne, hata hatuongeangi.
Ni sawa, lakini nilikuuliza kama uko na baby mama, hukuniambia.
Lakini si bado tuko ni part of kujuana bado, hatujamaliza.
Aje sasa, mbona si ungeniambia tu siku za kwanza?
Lakini hakuna issue na baby mama.
Quincy, Quincy, Quincy.
Huyu ni baby mama wangu for a long time. Eh, you're my woman.
Sasa mimi ni nani?
Wewe ndio baby wangu. So yeye ni nani?
So unataka nifanye aje basi uko na mbona hukuniambia? Mbona hukuniambia?
Because hakuna issue, mimi sina issue na baby mama. Sasa si hata hakuna kitu naweza kuambia ati iko na nini na nini.
Okay, sasa ni sawa baby mama, mbona nakuita babe?
Nimekwambia alituma text, sija reply. Levyne, umeona kama nimereply hiyo message?
Akifika kuitana babe, that means mko na kitu.
Nime blue tick. Si uangalie for how long tuliongea, hata kama kuna siuoni hiyo chat ni kwanza imeanza. Ama hujapea huyo simu Levyne.
Levyne, hebu nisomee.
Acha angalia hapa hivi, nimeona ametext. Hi babe. Ya kwanza ilikuwa on 2023 last year.
Hata ni last year.
Ilikuwa December date 2.
Last year ni last week.
Ni na hapo hiyo time
Alitext hapa hi babe. Cool Kid, hapa Cool Kid anaenda akamwambia unaita nani babe?
nashindwa tu na
Mtoto anaendelea aje? Akasema kama unatoka to have peace, turudiane na mtoto utakaa naye kwa uzuri.
hata Levyne acha hata kusoma hizo message kwa sababu hazihusiani na relationship yangu.
Mbona huku mbona hukuniambia uko na baby mama?
Hazihusiani saa hizi kwa sababu hata ndo atume hiyo message, ndo atume hiyo message Levyne, kwa kila mtu anajua ilikuwa ni Christmas na huyu dem ana like every time akijua anataka kitu huwa anakuja in a way ya ni kama anani seduce ndo nifanye nini, ndo nimsaidie.
So Cool Kid, Cool Kid, Cool Kid.
Mi hu make sense, au make sense.
Unaona?
Ni explainie nijue vizuri.
So nikuulize Cool Kid, ulielezewa about
Yes.
Hakuniambia.
Sikumwambia, that's the wrong thing nimefanya.
so Quincy, Quincy, Quincy.
But
Unajua kuna vitu zingine kama uingia kwa relationship pia una avoid kiasi, usiambie mtu so that akwambie maybe alikuwa na plan akwambie baadaye.
Si tuliketi na tukaongea about everything.
na si
Hakuwa na plan. By the way, hii sanitization imenisaidia.
sasa imagine hata unaanza, imagine unaanza hizi vitu mapema sana because pia mi nataka
Haukuniambie.
So Quincy, Quincy, don't judge.
humble time. Imagine ujue napitia hard time sana.
Kama wako pamoja because mimi nataka niangalie hadi latest message.
Eh,
Nione kama Cool Kid amechatisha kitu kingine ya nini.
hakuna tuko pamoja na huyo dem. Na nimemuignore from that time.
Wewe mbona hukuniambia uko
Surely.
Naona by the way amekutumia about 5 messages without
na mtoto? You
Sija reply.
replying.
know, the reason I'm reacting,
Nimeona hapa kitu peke yake umesema hapa hivi nitatuma pesa ya mtoto. Peke yake.
Lazima ni support mtoto wangu.
the reason I'm reacting,
Mimi siwezi acha mtoto wangu ati because ati tumeachana mama yake. Lazima ni support mtoto wangu.
so sikie, si
Mtoto ana
Mtoto ni
nilikuulizanga hata before tuanze kudate kama uko na baby mama.
hatia, that's true.
You lied.
Na ndio
So
You lied.
sidhani kama sidhani,
Quincy, what I can tell you, usijudge kama wako pamoja. Mtu anaweza kuwa that's the past.
Ah, hata kitu inaniuma ni hakuniambia, alinidanganya.
Nasikia? Maybe he was to tell you baadaye.
lakini hatujaguzia story yote na baby mama ama na mtoto tangu tuanze na wewe kudate surely. Si vitu zinaenda step by step ama aje, Levyne? Hauwezi kurupukia tu umwage vitu zote once.
Sawa Quincy.
I need to know you na nafaa nijue nikikwambia hiki
Usijudge. That's a very very small issue. Sawa.
na nafaa ni
Ingekuwa amemchatisha hapa akamuita babe ama kitu kingine ama yeye akareply kwa romantic way, hapo basi hata mimi ningemkosoa.
Levyne, mahali popote unaingia lazima ninge kitu kama hii ni kitu kubwa
Sawa?
So what do you expect me to do basi?
inahitaji watu kuelewana, sawa? So I needed hiyo time nzuri ya kukuelezea.
Sasa ulikuwa unataka nikae hivi nifurahie bibi uko na baby mama nini nini. Ulikuwa unataka ni react hivyo?
I was trying to find a good time ya kukuambia, but unfortunately imejulikana.
Good time gani? I thought good time yetu ilikuwa ile time tulikuwa tuna open up about everything. Na I asked you kama uko na baby mama ukasema hauna.
No. Levyne, unajua kuna kitu unaweza ambia mtu and then akuwe na reaction different enye wewe hutaki kumuona nayo, unaona?
Zi like tulikuwa ilikuwa Levyne, ilikuwa open date. Meaning ya open date ni nini? Like tunaenda date, tuna open up kila kitu.
Okay, that is the thing basi.
And you lied.
Okay, it's okay. Mahali nilifanya makosa, si kulie because hatukuongelea hiyo story. You didn't ask me about it.
Nilikuuliza.
You didn't ask.
Nilikuuliza.
Sasa nataka kuanza drama mapema. You didn't ask. Hatukukalia hata tukuongelea story ya baby mama juu I'm very sure, Levyne, kama tungekuwa tumeulizana story ya baby mama, singeficha anything about that because najua niko na mtoto na huyo ndo mtoto Quincy atakuja
You lied. You lied.
Mami ulikuwa umeniambia by the way.
kumlea. Eh.
Ulikuwa umeniambia lakini yeye hukuwa umemwambia.
Sikumwambia, like nilikuwa natafuta a good time. Kitu kama hiyo ni kitu strong, unafaa uambie mtu. Huyu mtu ni mtu mwenyewe.
So umeogoja ya.
Ningemwambia at first, maybe Quincy angenibadilishia mind. Maybe lazima hiyo relationship yake na yangu ingegrow, ndio nikimweleza hii kitu hata ichukulia na uzito mwingi, unaona?
Nilikuambia siku ya open date nilikuambia aje, babe, tell me everything.
Having listen, having a kid, Levyne, having a kid na kukuwa na baby mama is not an easy thing yenye kila mwanamke atakubalia ama kila mwanamke ataruhusu, sawa?
Hakuna kitu itafanya ni change since
So you need to find a good time ya kuelezea huyu mtu wa kuunderstand. Now that imejulikana, that's why I'm explaining to you.
na inaniuma cause si wewe umeniambia na hukuwa na plan ya kuniambia, si ndio?
I'm sorry.
Acha nisikie advice kutoka kwa hawa. Camera person kuja hapa. Hawa spectators wako hapa, ningetaka wamniambie. Trish, mambo? Sasa.
Poa.
Sasa. Uko poa? Naona hapa hivi Cool Kid na bibi yake wanataka kupigana. Wanasema hawakuambiwa. Like Cool Kid hakuambia anaitwaje? Hakumwambia Quincy like ako na bibi mama. Iko aje hiyo? Mwenye makosa ni nani?
Si ni cool kid. Jua kusema.
Mwenye makosa ni nani?
Si Cool Kid ilifaa mwambie.
The first day.
Wanawake jamani.
Nateteana.
Ramsi unasema?
Okay, me on my side naweza like hata kama alikosa hakumwambia, lakini unajua maybe alihofia, aliogopa ile ya kumwambia, maybe angemlose mapema. Sasa alikuwa anatafuta time ya kufanya nini yenye atakaa vizuri amweleze.
Very true. So mademu mkasirika, Trish akosaidia Quincy, Brolin akosaidia Quincy, but mi chenye naweza sema ni hivi. Ni ukweli hakukuambia. But hayuko na relationship na yeye, si ndio? Ama bro uko na relationship na yeye na hatujui?
Hata hatuongeangi, bro.
Eh?
Hatuongeangi. The last time ni aliniongelesha na nikasema nitatuma do za mtu hii because at the end of it lazima ni support mtoto.
Utanipea kitu utafanya, utanipea namba yake nimuulizie.
Haina issue. Sina shida na hiyo.
Sawa?
Yeah.
Ni confirm mimi mwenyewe because nikipata still uko in a relationship na yeye bro, utakuwa umeniangusha vibaya sana bro.
Juu unajua hata bro, hiyo ni reason ya huyo baby mama alikuwa hata nikiwa na Mwende.
Eh?
Sawa? Alikuwa bado baby mama juu ni wa kitambo.
Oh, ni wa
Ulikuwa umeambia
Unaona?
kitambo.
huyo mwende.
Na nilikuwa nakaa na Mwende. Mwende alikuwa anamjua.
Mbona mi hukuniambia?
Because bado tuko, we are very young in this relationship. Lazima ni find time poa ya kukuele.
Ndio maana nikakwambia babe, we need to go open date. Na nikakwambia aje open date ni tunaenda tuna open up.
But I opened up about everything isipokuwa tu hiyo.
Na nilikuuliza ukasema
And it needed time. So what do we do?
But Quincy, mimi sioni kama kuna big deal cause message mingi haja reply.
Sikatai, sikatai.
Ama angalia peke yako.
Ama umereply ukidelete.
Mwekee nini?
Hakuna message.
Mwekee fingerprint.
Naijua hata.
Watu wanajua. Sasa kama umeweka hadi fingerprint na kila kitu, mbona unamdoubt hivyo?
Ni juu like hajai niambia.
Eh?
Hajai niambia.
Sio kila kitu tunakurupuka tu.
Zii.
Kuna zile vitu zinataka tu time. Me, I don't feel ni okay kupatana na wewe less than a month na nikufungukie kila kitu. I just know that.
Guys, nyinyi advice yenu ni gani? Hebu niandikia kwa comment hapo hivyo chini. Eh? Quincy, umejam?
Eh, nimejam vibaya sana.
Eh?
So what do you do?
Na feel so disappointed like kabisa.
But I've said I'm sorry.
Sorry, sorry, I'm sorry. Hivyo tu. Unaona hata venye anafanya, si nimesema niko sorry.
Like unajua na feel like it is not the right thing ya kubishana because ni kitu tu bado tutakuja kuiongelea na ni kitu tu bado iko ndani ya life yetu. Hata haiwezi jificha hata tukitaka.
Sawa, tutafute huyo baby mama. Baby mama akikuja, I think hapo ndo nitakuwa sawa.
Sasa tunamtafuta ya nini, Levin?
Like I need to know everything.
Hiyo ni kama ni kunirudisha tena kwa vita
So the thing is
I need to know
zingine zenye sitaki.
msimtafute, wacha mimi nimtafute.
everything.
Hiyo mtakuwa mnanirudisha kwa vita zenye mimi
Nisikie atasema.
Ni sawa.
sitaki. Juu sasa atanirudisha kwa zile vita za huko nyuma, mara mtoto sijui mara nini anataka nini. Mtaanza kurudisha kwa vita zenye sitaki.
Eh, mi nataka kujua everything.
Na try kurun away.
Na after that nikijua kila kitu like you went together in that. Ni sawa, tutalea mtoto.
It's okay.
So wewe your final sema ni?
I think about it. Nijue like mi nitakuwa sawa tukipata baby mama. That's all.
So hata I'll do, wacha kwanza niongee na yeye, nisikie yeye kwake anasema vipi. But hakuna haja tupige Cool Kid mawe because sijapata any evidence. Ama kwanza bila tu simu yako, maybe ulimpigia na sijui.
Sijapige.
Hmm? But sijaona kwa call log.
Ama kuna namba mbili. Hiyo yenye haijaseviwa.
I know everything about this phone. Hata wewe mwenyewe unaweza enda umpigie.
So Quincy, usijaje haraka, sawa?
Mm? Sita judge lakini nitakuwa sawa.
Relationship yenu ni young month, hata haijamaliza. Sawa?
Ni sawa, I'll think about it.
So guys, niambie wa comment hapo hivyo chini tujue like kunaenda vipi. So guys, ensure kwamba una subscribe na like hii video na niachilia comment hapo hivyo. So guys, until next time, subscribe, like hii video to hit 1K likes na pia achilia comment yako hapo hivyo chini. So guys, bye.